Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Haya, ndugu waandishi wa habari, karibuni mbele yetu. Kama mnavyomuona, tunafahamu wapi tumetoka. Ni dada yetu Niffer, ana ujumbe anataka kufikisha kwa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kupitia sisi tutapata nafasi ya kusikiliza na kupeleka hizi taarifa kwa jamii. Dada Niffer, karibu mbele yetu. Ni waandishi wa habari wa vyombo vya habari mbalimbali kama maiki zao zinavyojieleza, wa ndani na wa nje. Karibu uweze kuzungumza nao, lakini kwa taarifa tu ya awali, kuna baadhi ya wenzetu hapa watakuwa mubashara, wako live moja kwa moja. Kwa hiyo karibu uweze kuzungumza nao, uweze kutuambia kile ambacho umetuitia. Karibu.
Ni mimi ndo nilikuwa nimewaita. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nzuri, mashallah. Nimerudi kuungana na familia yangu tena, na haikuwa safari rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Kikubwa tu, mimi sina chama chochote cha siasa na wala sijihusishi na siasa kwa namna yoyote ile. Ni mwananchi tu wa Tanzania. Kwa hivyo hata wakati nafanya baadhi ya vitu ambavyo nilivifanya ambavyo vimepelekea mpaka mambo yote yameweza kutokea, baadhi ya vitu ni misunderstanding tu, lakini mimi sipo kabisa katika siasa. Ila namshukuru Mungu kwamba uchunguzi umefanyika sehemu tofauti tofauti na msamaha umeweza kupita wa Mheshimiwa Rais. Vitu vimeweza kuwa vyepesi na leo niko nyumbani. Lakini zaidi ya yote nishukuru mamlaka zote na nimshukuru sana mamangu kipenzi. Nilipata taarifa nikiwa ndani, bado sijapata nafasi ya kuona vyote maana ni vingi. Mimi mwenyewe akili yangu kwa sasa hivi bado I'm not in a mood to explain so much about anything, lakini tu nimshukuru mama yangu kwa vyote alivyofanya, kwa namna alivyonipigania kama mzazi, familia yangu kwa ujumla, marafiki zangu na Mheshimiwa Rais. Yaani kwa kifupi sina mengi ya kuongea. Sina mengi ya kuongea, ila nashukuru Mungu niko nyumbani, nimerudi salama. Ni hivyo tu. Labda kama mamangu ana kitu cha kuambia, lakini zaidi ya yote niwashukuru pia Watanzania ambao waliweza kufika magereza, ambao walifanya chochote kwa nafasi yao, walioniombea salamu nilikuwa napokea tofauti tofauti. Nawashukuru sana kwa upendo wenu. Lakini pia watu wengi huwa tukienda kutoa misaada tunatoa tu misaada kwa watoto yatima, ila misaada inaweza ikapelekwa hata magereza. Kwa hiyo kwa watu mtakaopata nafasi, pelekeni misaada magereza. Pampers za watoto, pedi za wamama, maziwa, kuna watoto wachanga kule, ndala, nguo, haya mabaibui, madera, kila kitu pelekeni kule misaada. Mnaweza mkaenda kama familia, kama kikundi. Hilo ndo kubwa ambalo mimi nimeliona kwanza la muhimu zaidi, kwa sababu kwa kwenda kule nimejifunza sana kushukuru. Allah amenifundisha kushukuru. Kuna vitu vingi tunavifanya, unakuwa huru kama hivi, unaona tu ni kitu cha kawaida, ni vitu ambavyo we take for granted. Lakini uhuru, yani thamani ya uhuru ni kubwa sana, thamani ya amani ni kubwa sana. Unapokuwa huwezi hata kugusa simu, huwezi hata kwenda sehemu chooni peke yako mpaka mtu akutizame unafanya nini. Sio maisha mazuri. Vurugu hizi, kuna vitu vikiwa vinatokea vya vurugu, unakuwa wewe unajiangalia tu wewe kama wewe kwa vibe zako na miemko yako, lakini kule magereza kuna watu kwa vurugu tu kutokea, wao tarehe zao za mahakamani zinasimama, upelelezi unashindwa kuendelea. Kwa yani vitu vinakuwa vinasimama, vitu vingi vinasimama. Kwa mimi nawashukuru tu Watanzania kwa kuzungumza lolote zuri kuhusu mimi. Namshukuru mama yangu, nashukuru familia yangu, nawashukuru waandishi wa habari, mmekuwepo kuanzia siku ya kwanza naenda mahakamani mpaka leo natoka. Mimi sina mengi, nahisi nikiongea sana nitachanganya mambo, lakini tu namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kubwa nataka tu nitoe hii hadithi moja kwa mtu ambaye yuko nyumbani anapitia wakati mgumu, akikumbuka hii hadithi itamsaidia. Kwa sababu anasema Sisi Waislamu tunaamini kheri na shari zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapo zamani kulikuwa kuna mfalme mmoja. Huyo mfalme alikuwa anafanya kazi zake, alikuwa na kijakazi wake. Kwa bahati mbaya akajikata kidole. Alivyojikata kidole yule mfalme akamwambia mfanyakazi wake, nimejikata kidole. Yule mfanyakazi akamwambia mfalme, ni heri yako. Mfalme akasema, kwa nini huyu ananiambia mimi ni heri yangu wakati mimi nimejikata kidole? Akamchukua yule jamaa akamfunga, akamweka ndani. Mfalme akawa ametoka ameenda kwenye mambo yake, akakutana na wachawi. Alipokutana na wale wachawi wakamchukua wakataka kumtoa kafara. Walipotaka kumtoa kafara, yule mkuu wa makafara akamwambia, huyu hatuwezi kumtoa kafara kwa sababu hajatimilika, sio binadamu kamili, kwa sababu vidole vyake havijakamilika. Kwa ile ndio ikawa pona yake, akaondoka, akaachiliwa. Akarudi tena kwa yule mfanyakazi akiwa yani anaumia kwamba kumbe ndio maana aliniambia ni heri yangu. Akaenda kumwambia yule mfanyakazi, kwa nini sasa uliniambia ni heri yangu? Wewe heri yako ni ipi? Akamwambia, heri yangu mimi ni kwa sababu nilivyokuambia vile umeniacha huku ukaondoka peke yako. Ina maana kama tungeondoka pamoja, wewe badala ya kukuchukua wewe wangenichukua mimi ambaye nimekamilika. Sisi tunaelewana jamani? Kwa hiyo kwenye kila jambo unatakiwa kushukuru. Hiki kitu ambacho Mungu amenipitisha, najua amenipitisha kwa ajili ya vijana wenzangu. Kuna vitu ambavyo tunavifanya kwenye maisha yetu ya kila siku, tunaviona ni vitu vya kawaida, lakini kidogo tu ukikosea kinakupeleka gerezani. Kwa mimi najua nitakuwa balozi mzuri wa vijana wenzangu kuweza kulinda mienendo yetu, tunaishije, tunafanyaje, tunaepuka kipi, tunafanya kipi kwa wakati sahihi. Yaani hilo mimi, yani mjiandae huko vijana wote mnaoniangalia mimi kama mfano. Yako makosa mengi ambayo tunayafanya kwenye maisha yetu ya kila siku tunaona ni kawaida, lakini kimsingi ni vitu vikubwa sana. Kwa hiyo mimi niishie tu hapo, na mkipata magumu msilaumu sana. Mwenyezi Mungu anayo sababu kwa kila kitu. Hakuna kitu kinatokea duniani bila idhini yake. Kwa kama mama yangu ana lolote la kusema.
Samahani, kabla mama hujaongea, labda unaielezeaje hatua ya msamaha ambao Mheshimiwa Rais aliutoa kwenu? Na je, siku unakamatwa ukiwa Oysterbay mpaka siku unapelekwa magereza, uliamini kwamba kuna siku utakuja kuwa huru kama sasa ambavyo unaongea?
Sikuwa na, yani unajua, yani sio hata nisemaje. Yani sio hata nisemaje yani.
Hakutegemea basi basi. Pole pole pole. Hakutegemea nadhani ndio maana analia.
Sasa anauongeleaje msamaha ambao umeupata kwa maagizo ya Rais kwenda kwa DPP?
Mshukuru.
Mimi sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, DPP na wote walioshiriki kwa kusaidia sisi kuweza kutolewa. Mimi namshukuru tu Mheshimiwa Rais. Ni hivyo tu, yani sina mengi ya kusema. Yani naomba tu mniruhusu nikapumzike hata kidogo. Basi, mamangu kama una la kusema labda,
Sio.
au kama nyie mna la kusema, lakini mimi sina la kusema zaidi.
Mama, tunaomba uzungumze kidogo. Tulikuona unazungumza kwenye video ukimwomba Mheshimiwa Rais akusaidie, amwachie Niffer. Nadhani kilio chako kimepelekea mpaka leo hii umekaa na mwanao hapo mbele.
Ndio.
Neno lako kwa Tanzania.
Mimi neno langu kwanza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, muumba mbingu na ardhi. Baada ya kumshukuru Allah, narejea kwa magoti kama nilivyomwendea Mheshimiwa Rais kumwombea binti yangu msamaha. Namshukuru sana, nimefurahi, yani hapa nina furaha sana. Ninakushukuru sana mama. Mama, nilikuja mbele yako nikiwa na hali mbaya. Siku ile nilikuwa naumwa, lakini nikaona njia pekee ya kumsaidia binti yangu ni Kukuja mbele yako mama, na leo narudi mbele yako Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ninakushukuru sana kwa msamaha wako. Hatimaye leo unajisikia furaha, niko na binti yangu. Kama nilivyoelezea mengi kuhusu mwanangu, ndivyo leo unavyojisikia furaha sana ninavyomuona nipo naye hapa. Mama asante, Mwenyezi Mungu akulipe, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akusimamie mama. Tunashukuru familia, familia yote imenituma tena leo. Hebu usisahau kumshukuru huyo mama, maana bila kauli yako sijui kama hapa ningekuwa nimekaa na mwanangu. Nashukuru sana, yangu ni hayo tu.
Labda mama, kipindi ambacho Niffer akiwa ameshikiliwa kiliwaathiri vipi na kipindi kipi kilikuwa kigumu sana?
Kipindi chote alichokamatwa mwanangu kimeniathiri sana mimi. Mimi ni mgonjwa, nimekuwa ni mtu wa kulazwa kila siku hapa Dar es Salaam. Kwanza amekamatwa, yani leo hii ndo najisikia eti nina nafuu, lakini mimi kula kwangu ni tabu. Pressure yangu mimi huwa ni ya kupanda siku zote na kushuka. Lakini mpaka dakika hii kuna madaktari watathibitisha hapa. Kila nikipeleka sasa hivi iko juu, nikirudishwa iko chini, na sukari hivyo hivyo, nilikuwa nimeshindwa kubalance. Ni jana tu nilikuwa naongea na daktari akaniambia, sasa mama anashindwa nikusaidie vipi? Maana ukija nakupa dawa pressure imepanda. Wakikurudisha imeshuka. Unawaza nini? Lakini yote kwa yote shida ilikuwa ni binti yangu tu. Na imani alhamdulillah sasa hivi nitakaa sawa.
Una neno la kuambia vijana wa Tanzania wengine?
Ndiyo, vijana ambao ni watoto wangu kama alivyo Niffer, ninawaomba wanangu, kabla haujafanya chochote, kumbuka nyumbani, kumbuka ulipotoka, kumbuka mimi nimetoka Bukoba, yani harahara, baada ya kusikia shida za binti yangu. Mnafanya vitu kwa kwenu, kwa upande wenu, lakini hamjui na sisi mnatuumiza, mnatuathiri wazazi. Mimi mpaka hapa nina shida, yani maradhi yangu yamepanda zaidi ya nilivyokuwa. Naomba mtafakari kabla hamjafanya mambo. Yani msifanye mambo kwa kukurupuka. Tuhurumie sisi, mtatuua. Mimi afya yangu mpaka hapa ni mbaya sana. Yani ni mbaya, ni kwa ajili tu ya binti yangu, lakini na imani yeye hakujua linaweza likawa kubwa kufikia huko. Alifanya for fun kama mnavyofanya wengine. Naomba muache, tafakarini sana watoto wangu. Ninawaomba sana.
Shukuru mama, asanteni.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.